Wakiuza na kusafirisha pombe haramu. Kulingana na kamanda wa kaunti hiyo Michael Muchiri, pombe hiyo ilinaswa kufuatia ushirikiano wa pamoja wa maafisa wa polisi na umma maeneo ya Kiamumbi, Riabai na Ting'ang'a. Muchiri ametoa onyo kali kwa wanaoendesha biashara ya pombe haramu na aina yoyote ya pombe isiyoidhinishwa kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ambayo tumekuwa nayo sio kuanzisha sasa, ni kuhakikisha kwamba tunaangamiza, tunatoa haya madawa ya kulevya na pombe haramu ile tunasema second generation, ambayo tumeona madhara yake, maanake ni sumu. Juzi tumeshuhudia pande ya Kirinyaga huko, so tunataka kuwa katika ile mstari wa mbele, na hii ni wiki 2 peke yake tumekuwa na watu 52. Wale ambao wanasafirisha ama wanahusika na maneno ya chang'aa watu 23 wameshikwa. Wale ambao wanatumia moratina, pombe ya kienyeji ambayo labda ni sumu, jena ni sumu, kwa jumla inakuwa ni watu 52. Kwa hii muda pia watu 48 wameshikwa kwa maneno ya dawa za kulevya, sana sana bangi, cannabis sativa ndio tunaita kwa jina lingine. Tumeweza kupata lita kwa ujumla chang'aa na muratina lita 1875. Tukirudi kwa maneno ya madawa ya kulevya, tumepata kwamba tuko na rolls, mnaelewa rolls 750. Mwanzo tunashukuru wananchi, manake wamekuwa katika mstari wa mbele wa kutuelekeza, kutupatia information. Hii vita haiwezi tukaiwin peke yetu kama polisi bila ushirikiano wa kila mtu katika kaunti hii ya Kiambu. Vijana wetu wanaangamia, vijana wetu wakiingilia kwa hii madawa itakuwa kwamba wanadhoofika kabisa. Hakuna kitu inaweza endelea ambayo nchi ambayo inaongozwa na madawa ya kulevya na pombe haramu.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka